Maisha yangu ni furaha zaidi kuliko vile ningeweza kueleza kwenye umri huu. Nina furaha kwamba nilizaliwa kama mimi, yes, kama mimi na sio mtu mwingine. Nimekomaa vya kutosha kutambua kuwa mimi bado mtoto. Najua safari bado ni ndefu, ila Mwenyezi Mungu atanifikisha tena kwa ushindi mkubwa. Asante Mungu wangu, asante wazazi wangu. Heri ya siku ya kuzaliwa kwa toleo bora la mimi mwenyewe. Huyo ni Kajala. Ukihitaji kukutana posti kama hii, ni posti ambayo inapatikana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Akamalizia tena kwa kuandika "Photo is fine when you look like 29. Msiniletee makasiriko in this post tafadhali." Hatutaweza kuwekea hapa hiyo picha ambayo imeambatanishwa na huu ujumbe kwa sababu za kimaadili zaidi, lakini ni picha ambazo zimezua mijadala kwa sababu zilikuwa ni picha mbili kwenye posti moja. Umeona bana, mimi nimeweza kupita na hiyo caption and then picha utapita nayo mwenyewe kule Instagram. Ni picha ambayo imezua mijadala ambayo kwangu mimi ilikuwa so kesi, kwa sababu kila mtu mwisho wa siku ana maisha yake. Umeona bwana, yes, kuna vitu vingine ukisema ving'ang'anie sana ni mfano wa kumpigia mbuzi gitaa. Kuna ile ambalo nikalikuta kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia vile vile nilidokezewa pia na mtu wa chini before hajaendelea hayo. Niliambiwa watu ambao wapo kati usiku wa jana kwenye pati ya Kajala, kwa sababu walifanya pati nyumbani kwake ya kusherekea miaka yake 40. Kama ulikuwa hujui, kwa taarifa yako, ana miaka 40 Mama Paula huyo. Miongoni mwa watu ambao walihudhuria usiku wa jana sasa kwenye hiyo pati alikuwepo Mwijaku, alikuwepo Marioo baba mkwe na timu yake nzima. Umeona bwana, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kilipamba ama kilichangamsha sana especially baada ya Mwijaku kumuita mbele pale Marioo na kumwambia sasa atoe mawili matatu ama alafu then aweze kumwaga pepa kwa Kajala. Marioo akaongea mengi sana. Kikubwa zaidi alisema kwamba wana mipango mingi, lakini kitu kikubwa zaidi ambacho mimi nilikinotice aliposema kwamba anamshukuru Kajala kwa kumkabidhi mtoto. It means kwamba kama amekwishatia ndoa tayari ama kuna makabidhiano fulani rasmi ambayo yamefanyika. I don't know kama baba mkwe atakuwa anafahamu ama iko vipi, ama mama ameamua kukabidhisha tu. Ni kauli ambayo Marioo kidogo alitoka kujiamini, alafu ilikuwa ni waziwazi. Kwangu mimi nikasema kwamba hii inaweza ikawa story nzuri sana. Umeona bwana, kitu ambacho kwangu kidogo nilikuwa excited kuona kwamba namshukuru mama kwa kunikabidhi mtoto. Inaonekana kuna ukabidhishwaji tayari umeshafanyika labda nyuma, aidha labda inawezekana hata posa labda ikawa imeshatangulia au kifunga uchumba pengine nitalifuatilia kwa uzuri zaidi. Na hivi kwa taarifa pia ambazo zilisambaa kwamba kusemekana kwamba pengine Paula anaweza akawa mjamzito, na hii kauli ya Marioo jana basi kidogo vinanitia mashaka. Nimesema nikusogezee hivyo kwa sababu ni vitu ambavyo pia vinapatikana kwenye page ya Mwijaku na clip hiyo hapo tunakusogezea hapo ili mradi uweze kuitazama vizuri hapo jinsi ambavyo anafunguka hapo Marioo alipokuwa amesimama hapo na Mwijaku pamoja na Paula. Lakini pia vile vile Mwijaku aliweza kumuita Paula aje pale, alafu na kumueleza mawili matatu kuhusiana na mama yake, kwamba watu wanapozungumza kuhusu maneno yote juu ya mama yake asishangae wala asivunjike moyo, inabidi awe karibu sana mama yake, kwa sababu watu wanatafuta ugali, wanatafuta content kupitia maisha yao, kitu ambacho kwangu mimi nikakiona kama kidogo Mwijaku kama anapaka mafuta kupitia mgongo wa chupa, kwa sababu kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri tu, Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao pia alikuwa ni miongoni mwa ukosoaji wa jinsi ambavyo pengine Kajala na anamlea mwanae kimaadili, ambayo inaonekana kama kidogo yalikuwa yanaenda pembeni kidogo kutokana na sintofahamu ambazo zilikuwa zinaendelea hapo nyuma. Sasa Kajala mwenyewe pia akalionyesha hilo kwa kumchana pale pale mbele za watu, kumwambia kwamba kuna siku ilishawahi kutokea Paula alikupigia simu, alikuwa analia room peke yake, nikaenda kumsikiliza, kumwangalia, alikuwa anazungumza na wewe kumkuambia kwamba kuna vitu ulikuwa unaviongea alafu sio vya kweli, kwamba hajafanya. So hayo ndio ambayo yamejiri jana siku ya miaka 40 ya mama Paula, Mama P ama mkwe wa watoto Badi Marioo. Hii ni Concept TV. I know you miss me. I miss you too. Bado tunazidi kusogezea. Leo niko na wewe bega kwa bega. Mimi naitwa Sharp Shooter, endelea kuwa nasi.